Habari, karibu kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mambo mazuri yanayopatikana kwenye channel yangu. Naomba usisahau kulike kama umependa video hii. Leo tutajifunza jinsi ya kupika donuts. Donut nzuri, tamu, laini kama hivyo unavyoona. Yaani soft. Ndani imechambuka, nyeupe, ni nzuri sana. Na mahitaji yetu kwa ajili ya pishi la leo la donut ni haya yanayoonekana hapo juu. Na kwa sababu hii ni recipe rahisi sana, kila kitu tunachanganya humo humo ndani. Kwa hiyo ni unga wetu gramu 500, ni nusu kilo. Tutaweka sukari vijiko vyetu 4. Tutaweka hamira kijiko kimoja kama hivyo. Tutaweka maziwa ya unga vijiko 2. Tutaweka chumvi nusu kijiko cha chai. Tutaweka siagi kijiko kimoja. Pia unaweza ukaweka mafuta ya maji kama unayo robo kikombe. Tutaweka vanilla kijiko kimoja cha chai. Tutaweka yai moja. Kwa hapo tutaweka maji ya vuguvugu tayari kulingana na unga wako, na tutaanza kuchanganya. Mimi natumia mashine, lakini unafaa utumie mkono ama unaweza kutumia mkono. Kwa tutaendelea kuchanganya kama hivyo. Maji weka kidogo kidogo, kwa hiyo utaongeza kulingana na mahitaji. Usije ukamimina maji mengi alafu mwisho wa siku ukajikuta maji yamezidi. Kama hivyo unavyoona unga wetu unaelekea kuwa tayari kabisa. Upo tayari unga wetu kama hivyo, kwa nitautoa kwenye bakuli, nitaukanda na mkono. Kama unavyoona, unaona unga ulivyo ni mlaini. Kwa hiyo hakikisha unga wako ni mlaini, usiwe unga mgumu. Kwa hiyo nitapaka mafuta kidogo kwenye bakuli yangu, nitaweka unga wangu, nitaufunika hivyo na kitambaa. Kama una nailoni nyepesi unaweza kufunika kwa dakika 20 mpaka 30 kutegemea na unga wako. Kwa hiyo utafunua unga wako baada ya dakika 20. Ukiona kama haujaumuka sana utawacha kwa dakika 30. Na hapo unga wetu umeshaumuka, kwa hiyo basi tutaendelea na hatua nyingine. Unaona kama hivyo unga unaonekana kabisa umeumuka. Hakikisha unga wako umeumuka jamani. Na pia kitu kingine, hakikisha unga wako mwanzo ile umeukanda unga umekandika. Yaani unajua kama ule ulivyoona unga ulivyokuwa ni, usipokanda unga wako vizuri, ukawa haujashikana, yani unga haujakaa sawa, basi hata pishi lako haliwezi kuwa zuri hata kidogo. Yaani kila kitu kwenye ngano ya kukanda ipo kwenye kukanda. Utakapokosea kukanda ama utakapofanya shortcut kwenye kukanda, basi ujue na product yako ya mwisho au chakula chako kitakuwa hivyo hivyo pia. Kwa tutasukuma unga wetu kama hivyo kwa ajili ya kukata. Tutaanza kukata, unaweza kutumia kitu chochote kile kukata. Kama mimi natumia hicho, as long as tu umepata kitu ambacho ni cha duara, basi kitafaa kwa ajili ya kukata. Sasa tutaenda kutoa vile viduara vya katikati. Utatumia steel chochote ulicho nacho, kitu chochote kile kinafaa. Unaweza kutumia nozo, unaweza kutumia kifuniko cha kitu, jamani, yani chochote tu kinafaa, mradi umepata muundo unaotaka wewe.
Na muda wote tutakuwa tumeweka mafuta yetu jikoni. Mafuta yasipate moto sana, moto wa kawaida tu. Ukiweka moto mkubwa, kama nimeweka kijiti kuangalia kama mafuta yetu yapo tayari, nimeona yapo tayari, kwa nitaanza kuweka donut zetu kama hivyo. Na kama unavyoona mafuta yani hayajachemka sana naye, si unaona hivyo? Yani kawaida donut iweze kuiva vizuri kwa nafasi na iweze kuumuka pia. Ndio maana unakuta donut nyingine mtu yani inakuwa haijajaa, haijafura. Ipo kawaida kama vile alivyoikata alivyoingiza kwenye mafuta ndio iko hivyo hivyo, kwa sababu mafuta yanakuwa makali sana. Kwa hiyo unapoingiza kwenye mafuta inababuka moja kwa moja, yani mara moja juu. Kwa hiyo haiwezi, ikishababuka juu pale inamaanisha haiwezi kuendelea kuumuka ndani au haiwezi kunyanyuka tena, ndo mwisho wake hapo. Lakini ukiacha mafuta ambayo sio ya moto sana, inamaanisha kila hatua ni hatua ya kuifanya iumuke, ni hatua ya kuifanya iwe laini zaidi, ni hatua ya kuifanya ichambuke. Kwa hiyo zingatia hilo, mafuta yasiwe ya moto sana, mafuta ya kawaida, moto wa katikati, kawaida tu, usiwe na haraka jamani. Kama una haraka usipike kwanza, maliza kwanza shughuli zako zingine zote ndio upike. Mapishi yanahitaji taratibu, hatua kwa hatua, ili pishi lako litoke vizuri. Kwa kama hivyo unaona, tutageuza donut zetu, na kama unavyoziona bado hazijaiva lakini zinaonekana zimejaa. Kwa tutazitoa hizo donut, zipo tayari, tutaweka zingine. Na kama unavyoona hapo mafuta kidogo yameshaanza kupata moto mkali, kwa hiyo nitapunguza moto kama hivyo ili donut zangu ziweze kuiva vizuri. Hizo pia zipo tayari, tutazitoa. Na hapa sasa ndo donut zetu zipo tayari kama unavyoona, zina muonekano mzuri, rangi nzuri. Yaani kwa kweli zinavutia. Kwangu mimi naona zinavutia. Sijui wewe utaona vipi, lakini naona zinavutia. Na kama unavyoona donut ni imejaa, unaona eh? Donut nzuri, ina duara na imejaa, yani ile mtu ina, yani iko fluffy, iko sponge ndani. Yani iko laini, sijui nisemeje, lakini kama hivyo unavyoona sio donut zile zinakuwa hazina nyama. Donut hizi zina nyama, unaona eh? Na ni laini, unaona kama hivyo. Donut inafaa kuwa na nyama jamani, sifa ya donut iwe na nyama, yani iwe kubwa, yani iwe nzuri nzuri, kubwa kubwa. Na haimaanishi ukate kubwa, unakata kawaida tu, lakini upishi wako utaibadilisha donut yako na kuwa nzuri. Kwa kama hivyo unavyoona donut nilivyo ndani ni laini sana, unaona eh? Laini sana, na kwa sababu unga umekandwa vizuri, basi unga ni ndani, donut ni nyeupe. Donut ni nzuri kabisa kama hivyo unavyoona, ni laini, imechambuka vizuri, unaona ndani ilivyo eh? Kwa unafaa ukipika donut itoke hivyo, ikiwezekana itoke hata zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tukutane jamani kwenye comments hapo, mtu niambie umejaribu recipe hii au niambie kama kuna kitu kingine cha kuongezea, tujulishane jamani, tufundishane, tuelimishane. Kama una maoni, kama una swali, basi pia usisahau kuliacha hapo. Kwa kama unavyoona hiyo ndio donut yenyewe. Jamani, naomba usisahau kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika familia hii na familia yetu endelee kukua na kuongezeka.